Kutokana na nguvu za giza na mitego ya shetani na dunia, na kunifanya mtoto wake na mtumishi katika nyumba yake kupitia karama na vipawa vyake. Ninajua ni kwa neema yake Mungu, si kwa sababu nilistahili sana. Namrudishia sifa na utukufu Mungu muumba mbingu na nchi, maana kwake hakuna lisilowezekana. Mpigie makofi na vigelegele. Mpigie Bwana Yesu makofi. Zaidi sana ninamshukuru Mungu kwa kunipatia baba wa kiroho Reverend Edward Andy, ambaye ni baba anayetembea na upendo wa Mungu. Baba, ninakushukuru kwa kuniombea, kunifundisha katika safari ya maisha yangu ya wokovu na utumishi hapa duniani. Mungu wa mbinguni akuongezee neema na upako mara mia. Mpigie Bwana Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Nawamisi vile vile. Pigie Bwana Yesu makofi. Mimi nimekutana na uwepo wa Mungu hapa, ndio maana nimeanza kumwabudu. Uwepo wa Mungu uko katikati yako, usiogope. Ameshuka hapa ili akuhudumie leo. Inawezekana umehudumiwa tangu Januari, lakini leo kiko kitu cha tofauti. Mungu ni mpya kila siku. Ulivyomjua Mungu mwaka juzi ni tofauti na mwaka jana na ni tofauti na jana leo. Haleluya! Hazoeleki milele. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna kama Yesu. Haleluya. Alafu yuko ndani yako. Oh, mimi nakwambia shetani asikutishe na madeni. Nakwambia asikutishe na magonjwa. Nakwambia asikutishe na kukataliwa. Haleluya. Yesu, mwambie asante. Mpe high five rafiki yako, mwambie Bwana Yesu anaweza. Mwambie anaweza sana. Mwambie hajawahi kushindwa. Mwambie kwa Kiingereza kama haelewi. Mwambie kwa Kiingereza. Kama haelewi mwambie rabo shaka rabo sei rabo. Mwambie rai kandele bukantai rai. Shetani anajua leo anaenda kuchakazwa, ndio maana anakata umeme. Lakini hajui kwamba huku ndani kuna jenereta. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Kuna wazee wa kanisa hapa. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Wazee wa kanisa watarajiwa, Mungu awabariki. Wachungaji, Mungu awabariki. Kwanza wapigie makofi wachungaji waliomba mpaka nikaokoka. Haleluya! Waliomba mpaka nikaokoka. Wapigie makofi ya shangwe. Mitume. Kumbe hamna mitume. Mitume wako baa wanakunywa. Mitume kule baa mliko na Heshima. Haleluya. Walimu wa neno la Mungu, waimbaji, watoto wote, Mungu awabariki sana. Karibuni tuketi. Karibu sana katika ibada yetu ya kusifu na kuabudu ya kinabii na uponyaji wa kutisha. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu aliyekuleta hapa leo atakuhudumia tu. Haijalishi shetani anataka hataki, ni kipindi chako cha kufunguliwa. Lazima ufunguliwe kwa ufunuo. Ni yeye mwenyewe Roho Mtakatifu amechagua. Wewe unatakiwa uinue imani yako, alafu ujiconnect na mbingu. Amen. Na utafunguliwa kwa jina la Yesu. Anayeongea na wewe anaitwa Nabii Olivia Edward, ni mtoto wa Akzam. Maana yake aliokoka katika madhabahu hii unayoiona hapa, kampokea Yesu wa kweli. Kwa neema ya Mungu, karama na vipawa viko ndani yake kwa ajili yako na kwa ajili ya mataifa. Haleluya! Kwa hiyo uko mahali salama na utafunguliwa kwa jina la Yesu. Na wewe unatoka hapa unaenda kufungua watu. Mimi nasema pokea upako wa uponyaji basi. Unaenda na wewe kufungua. Kwa sababu alisema kazi alizozifanya yeye na atakayemwamini namna zaidi ya hizo atafanya. Wamekudharau sana, mimi nataka wewe ukaachilie uponyaji. Mimi nataka uende hospitali uweke mikono kwa wagonjwa watembee. Unaweza pokea neema. Haleluya. Na wewe mapepo ya kikono unakatisha yakimbie kwa jina la Yesu. Hii huzuni inayokusonga leo ni mwisho. Oh, madeni, mateso weka pembeni, kapige injili. Amen. Kazi yangu sio kuhubiri, ni kutoa unabii. Na leo utafunguliwa kwa sababu wingu limeshuka hapa. Kwa sababu baba yangu yuko kwenye maombi tangu Jumatatu, anaishi hapa hapa kwa ajili yako wewe. Na Nabii Olivia alikuwa kwenye maombi tangu Jumapili hapa, analala na mtu kumlilia Bwana akufungue na wewe ukafungue wengine. Oh, huu ndio mpango wa Mungu. Haleluya. Tunachoka kukaa kanisani, tunataka na sisi atutumie, au hamtaki? Nani anataka kutumiwa na Mungu hapa? Nakwambia pokea neema leo. Kwa jina la nani? Utaishi. Nabii Olivia leo anataka kuambia kitu kimoja ambacho anasikia ndani yake. Mathayo 11:28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen. Mzigo ni kitu chochote ambacho hakileti furaha na amani kwenye maisha yako. Chochote, haijalishi ni nini, akileti furaha na amani kwenye maisha yako ni mzigo. Na mzigo wako wewe hutaki kuupeleka kwa watu, kwa waganga kienyeji, kwa madaktari. Mzigo beba, peleka kwa Bwana Yesu. Na mzigo unaujua wewe. Amen. Ili neema ya kinabii kutana na wewe, lazima uchukue mzigo wako useme, Bwana Yesu, nimeuleta kwako. Ndio maana amekuongoza, amekuleta Akuzaa, huduma inayohubiri upendo wa Mungu kwa matendo, ili ule upendo wa Mungu ubebe mzigo wako. Amen. Na leo mzigo wako utaondoka begani mwako. Lakini Nabii Olivia anataka kukuambia kitu kimoja, kabla mzigo haujaondoka, inatakiwa kutengeneza na Mungu. Watu wengi sana wakati kwenye Okay. Nabii nilikuja pale, yani mimi sikuoni, unanipita tu. Hatambui kwamba sitembei katika ulimwengu wa mwili, natembea katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Ili mimi na wewe tuelewane, kaa katika roho. Hapana kaa katika mwili. Kaa katika mwili hatuwezi kuelewana. Na kuanzia leo ukae katika roho, napokea ile neema. Amen. Si nabii atakuona. Si baba yangu ana uponyaji kwenye mkono wake. Anapokuja hapa anashika makaratasi, anasema upokee, tembea kwa imani, wewe inuka, yeye uponyaji anao. Uko tayari kwa ajili yako. Amen. Unabii uko kwa ajili yako. Kama utamuita Bwana Yesu, mzigo wangu mimi nimeuleta kwako, utabaki kusema nabii, nilikuwa naongeaga naye, mbona mimi anizumu? Si nabii atakuzumu, ila matatizo yako peleka kwa Yesu. Usipeleke matatizo yako kwa wanadamu, watakugeuka. Haleluya. Kuanzia leo usimtafute Nabii Olivia, tafuta Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, niguse kupitia mtumishi wako. Mimi nitakupigia tu simu fulani, njoo, nakwambia 1 2 3. Utapita nitakwambia njoo, nitakueleza. Si mimi nasema, ni Roho Mtakatifu ndani ya nabii. Amen. Ukijua ni Mungu, utatii, utanyenyekea, utaheshimu mafuta. Alafu utaendelea na safari yako ya kwenda mbinguni. Lazima tumuone Bwana. Baada ya mambo yote haya, iko taji. Na lazima ulipate lile taji. Na lazima ufanye kazi hapa duniani. Haleluya. Kuanzia leo, tafute Mungu. Mwite, anapatikana. Ongea na yeye, sema na yeye. Amen. Kama ni kusifu, sifu. Kama ni kuabudu, zama, acha kumwangalia jirani yako, acha kuangalia matatizo yako, unaongea na yeye. Wale wanaongozwa kuabudu wako katika roho. Nampenda Bwana Yesu kwa kutupatia baba mwenye upendo. Anaachilia upako katika maeneo yote, yani hana wivu. Wale wanaimba katika roho, wewe jiconnect na wao kupitia zile nyimbo. Nabii Olivia yuko hapa kwa ajili ya kubomoa, kuharibu na kuangamiza falme na mamlaka za giza zilizokutesa. Wewe mwenyewe unatakiwa uchukue hatua ya imani ya kumwambia niko hapa Bwana Yesu, niguse. Haleluya. Simama kwa miguu yako, tunaenda kutengeneza na Mungu. Unajua ulipomkosea, unajua ulivyonung'unikia Mungu. Oh, mimi sina hiki. Oh, mimi naumwa. Oh, mimi nimeenda kanisani, Mungu mbona unigusi? Oh, mbona hujanipa fedha? Oh, mbona maisha yangu yako hivi? Mimi nakwambia huo ni mzigo. Ili Mungu akusaidie lazima wewe mwenyewe utengeneze na yeye. Zama, ingia katika chumba chako cha ndani, mwambie Mungu, ninaomba unisamehe kwa